Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo
Iyo mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix, na hapa niseme itakuwa ni ya sita. Bana tulipoishia ndipo tunapoanzia. Tulishia maeneo haya hapa.
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu,
Leo na surprise kwenu. Nataka nielekeze namna ambavyo tunaweza kutumia pitch correction kuifanya ikae, kuzifanya vocals zikae sawa. Sio paka autotune tu mnayoijua nyinyi. Hii hapa nayo ina uwezo mkubwa sana, inaweza kufanya kitu kizuri sana. Hatutatumia autotune yoyote ile, ila ni hii tu mwanzo mwisho, okay? Naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni wa hii channel, basi na kwamba uweze kufanya vitu vili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza na kwamba uweze kusubscribe account yangu, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujifanyia wepesi kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video na kuwa mtu wa kwanza kupata ujumbe na kuingia katika channel yangu kuanza kujifunza, okay? Nini hii hapa ina tofauti na autotune ambayo sisi tunaijua. Kwa sababu kama kuna scale unaona, lakini pia kuna transport, kuna tele sijui nini, kuna speed, kuna retune speed hii hapa, collection retune speed ya wameandika kwa ufupi tu collect nani speed, lakini ndio retune speed ambayo inafahamika katika, au ngoja nifanye hivi, tuichukue ile autotune ambayo sisi tunaijua, ambayo siku zote labda pengine kuna wengine washaizoea hiyo, lakini kuna baadhi ya wengine wanaijua sana hata hii. Ambao hawaijui haina haja ya kuhangaika na kuweka autotune, haina hata kama huna hii. Hii hapa inafanya kazi vile vile, kwa sababu hii ni ya kitambo sana. Wameanza kutengeneza hii ndo wakaja wakaweka na hii. Kwa hiyo hii kidogo sana ina asilimia, yani hii ni nyepesi zaidi, alafu ina asilimia 90 kitu kuifanya vocal yako ikae sawa, hata kama kuna key ambayo hazijakaa kwenye kuna vocal ambayo haijakaa kwenye key, hii inakusaidia hata kusupport au matatizo, ina fix pasipo kujua wewe kwamba ina fix hilo tatizo la kutokukaa vocal katika key. Sasa tukitumia hii tunakuwa perfect zaidi. Sasa hapa kuna nini hapa? Retune speed hii hapa. Retune speed ndio kitu hiki hapa. Retune speed hapa ipo off kwa sababu tumeizima. Ipo off namna hiyo. Retune speed collection. Hii ni collection. Kuna hii hapa collection, hapa kuna collection, collection style ndio hizi hapa, sijui transfer nini, teleless hapo, ndio vitu kama hivi hapo. Haina hivi vitu sijui harmonize sijui nini, haina hivyo vitu. Kwa sababu pia hii autotune sio kwamba ifanye kazi, ila kwa watu ambao hawajui kuitumia autotune hii hapa hawezi kupata matokeo mazuri. Hata sana sana atakuja kwenye pitch correction, kwenye scale, kwenye key, basi unaona. Haina hii ina mambo mengi sana. Hii haina mambo mengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo ina fix yenyewe ndani kwa ndani. Okay, sasa hiyo scale hii hapa unachagua key za major au key za minor. Kwenye hii hapa ziko namna, ziko hapa. Hizi hapa major, minor, lakini kuna hii unaona. Sasa ikiwa hivi haiwezi kukuletea kipengele cha key, itakuletea tu scale hapa, unaona scale. Kwa hiyo utachagua wewe, unasikia scale nini? Utakuja tu hapa scale major ndio inakufungulia. Je, unataka kuingia kwenye key za aje sasa? Ndio hivyo, unaona. Lakini pia inakupa nafasi ya kuchagua hii sauti ya mwanamke au ya mwanaume. Unakuja hapo unachagua, unaona. Ndio hivyo. Naomba nitoe hii, tubaki na hii hapa. Okay, nitatoa hiyo, tubaki na hii. Tusikilize.
nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo
Nikiwasha hapa retune speed hapa tuweke full kabisa 100, ili hata kama tukitafuta key yetu tusije tukaikosa. Okay, twende.
dunia yangu, uwe kimwana.
Unaona?
Tunaanza kutafuta key.
Nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Kitu kama key yangu ni hapa, si leli, okay? Sasa kwenye retune speed lazima tupunguze. Twende.
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Nikizima, nikiwasha,
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Tuweke 80. Alafu sasa tutaikopi kuiweka katika zile track zingine. Tutakuja tuanze kuipaste katika track zingine. Kwa sababu tushapata key yetu, kwa hiyo hatuna kazi, hatuna shughuli nyingine, ni kupaste tu. Kwa hiyo hiyo ni pitch correction. Kwa sababu yenyewe imeandikwa kabisa pitch correction, ina maana ina uwezo wa kuipitch vocal yako pasipo kujua kwamba ina pitch. Tunaanzia huku.
Hey. Yeah. Mapenzi unayonipa mama, sidhani matatengama, ile mawazo kuacha wewe ndo siwezi, akili kwako ishazama, sidhani kama tashuta, ile mawazo kuacha wewe ndo siwezi, ananipa furaha, jina lake Tanasha, ananipa furaha, sidhani kama tamwacha. Yeah. Ananipenda nampenda, nanipenda nampenda penda, sidhani kama tamtenga mimi na enjoy.
Okay, namna hiyo. Namna hiyo ambavyo unaweza kufanya ukaweka autotune. Bana, unaona autotune ambayo tumeitumia ni unyama sana. Comment yako naisubiria kuona, labda pengine ulikuwa hujui alafu umeijua kupitia mimi hapa, lakini pia labda ulikuwa unahangaika kuweka autotune hazikai, au ukiweka autotune key inakuwa tofauti. Hapo ni pitch correction. Yaani autotune humo humo, pitch correction humo humo, yaani vitu vyote vimo humo kwenye hiyo plug moja tu. Okay, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay bana, ni muda mzuri ambao nataka nikuache tena, tukutane katika sehemu itakuwa ni sehemu ya 7 ambapo tutaenda kufundishana mambo mengine. Bado project yetu ni kubwa sana. Nataka kwa nini nakupeleka hivi? Nataka uelewe hatua baada ya hatua, step kwa step. Nataka uelewe step kwa step. Okay, sina la ziada, nikutakie siku njema, tukutane katika sehemu ya 7.